Tarehe 22 saa 11:05 alfajiri, gari aina ya Toyota Fielder KBX 126C lilionekana kutokea eneo la Kahawa West hapa jijini Nairobi kwa usaidizi wa kamera za CCTV, huku dereva kwa jina Joseph Muiruri akionekana kupita barabara ya Thika anapenya hadi Forest Road kuelekea Waiyaki Way. Ifikapo saa 11:21, dereva huyo wa teksi ananaswa na kamera eneo la ABC Place na baadaye anafika Kinoo kumchukua wakili Willy Kimani. Mwendo wa saa 12:28 gari hilo laonekana katika barabara ya Lang'ata, na wakati huu likiwa limembeba wakili wa mteja wao Josephat Mwenda. Mwendo wa saa 1:44 wanaonekana Mlolongo, ila hapa sasa duru zinaarifu kwamba walikuwa njiani wakielekea katika mahakama hii ya Mavoko kusikiza kesi iliyomhusisha mteja wake na afisa wa utawala. Baada ya kusikizwa kwa kesi hiyo, kulingana na uchunguzi, wakili Willy Kimani anadaiwa kutoka mahakamani akiwa na mteja wake, na hapa akatumia simu yake mwendo wa saa 5:51 aliweza kupiga ofisini mwake akiwaarifu kwamba tayari wamemaliza kesi na wanaelekea ofisini. Lakini muda huu saa 5:52 simu ya wakili ikawa ni mteja wa nambari hapatikani kwa sasa. Ila hapa kulingana na uchunguzi, huenda walipokamilisha mawasiliano walichukuliwa kwenye gari lingine, gari ambalo huenda pia lilitumika kumteka nyara dereva huyu, kwani kulingana na kamera za CCTV mwendo wa saa 6:30 gari walilokuwa wameliabiri asubuhi lilionekana likielekea mjini kupitia Cabanas na mwisho wa gari hilo kupatikana Kameredhu. Lakini hapa lilikuwa na abiria mmoja tu, hakuna abiria yoyote, na kuibua tetesi kwamba mateka hao walikuwa maeneo ya Syokimau. Na itakumbuka kwamba eneo hili la Syokimau halina kamera za CCTV. Ila hapa ilichukua juhudi za mwendeshaji bodaboda kupasua mbarika. Kulingana na duru ni kwamba watatu hao walifichwa katika chumba hiki kilichoko ndani ya kambi ya polisi wa utawala Syokimau kwa zaidi ya masaa 8. Watatu hao wanadaiwa kutafuta usaidizi kupitia madirisha haya, na hapa wakili anadaiwa kumsimamisha mwendesha bodaboda na kumrushia kikaratasi kilichokuwa kimeandikwa, "Naomba umwambie mke wangu niko hatarini kupitia nambari hii, na pia aiarifu ofisi." Na hapa jamaa wa bodaboda anadaiwa kumtumia mke wa wakili ujumbe wa please call me, lakini hakupigiwa simu, ikambidi dereva kununua salio la shilingi 20. Ila hapa simu yake pia haikushikwa. Wakati wote huu inadaiwa kwamba wakili na wenzake wawili walikuwa wameshikiwa katika chumba hiki, na siku ya 4 miili yao ikapatikana katika mto wa Oldonyo Sabuk wakiwa wamefungwa ndani ya gunia, huku duru zikiarifu kwamba huenda walitolewa usiku na kufanyiwa vitendo hivi vya kinyama mbali na maeneo haya. Ila hapa wataalamu wanadai kwamba kulingana na hali waliokuwa, huenda waliuawa siku hiyo hiyo. Kulingana na Inspekta Jenerali wa polisi, tayari maafisa watatu wa utawala wametiwa nguvuni wakisubiri kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Watatu hao ni Inspekta Mkuu Frederick Leliman, Koplo Stephen Chebulet na Constable Sylvia Wanjiku. Ni mauaji ya kutamausha, mauaji ambayo yamesalia kitendawili kwa wengi. Na sasa polisi wanadaiwa kuahirisha upasuaji wa miili hiyo iliyopangiwa hii leo hadi wafanyiwe x-ray ndio waweze kubaini ni mateso gani waliopitia kabla ya kukumbana na mauti yao.